Kwa jina naitwa Kocha Abdul-Saleh, ni kocha wa under 13. Tunashukuru kwamba tumeanza mazoezi leo ni day 2, jana tumeanza day 1 na leo ni day 2. Tukijiandaa na mashindano ambayo yatakayofanyika kule Tanga. So tumepata vijana wa timu tofauti tofauti, vijana wazuri tu, vijana wenye talent, vijana ambao wana hamu ya kucheza mpira, vijana ambao wana focus nzuri. Chingine ni kwamba tuna matarajio makubwa na hii program ambayo walikuja nayo hawa FIFA ambayo itachukua ndani ya miaka miwili, kwamba hawa vijana wanahitaji huduma, wanataka kusaidiwa. Kwa hiyo ningeomba sana hasa serikali waweze kuangalia hawa, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao kwa baadaye ni wachezaji ambao watatoka wachezaji wa timu watoto wa national team. So tunaandaa hapa sasa hivi, kunaandaa kwa maana chini ya miaka 13, hii ni national team. Kwa hiyo hapa wanatakiwa wachezaji kwamba wapate basic nzuri ya mpira. Kwa maana hiyo watapata vipi basic nzuri ya mpira ikiwa hawana facility, hawana jambo la kuwawezesha? Kwa hiyo imani yangu kubwa hasa kwa serikali ni kuweza kuwasaidia kwa hili jambo ambalo kwetu sisi sote kwamba linatutouch katika nafsi yetu, kuiona timu yetu hii inafanikiwa na inaenda kufanya vizuri.
Ulijisikiaje kuitwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana ya Zanzibar?
Kwanza nashukuru kwa maana ya moja katika vitu vizuri kocha anatakiwa aweze kuwa navyo ni kwamba ameweza kuchaguliwa katika national team, ni kwamba wao wenyewe labda wameona kuna kitu ambacho naweza kuwasaidia hawa vijana, tukaweza kusaidiana. Lengo ni kuweza kuwaendeleza na kuweza kufanya vizuri kwa baadaye kwa upande wao pia na kwa upande wa walimu pia.
Mahitaji ambayo vijana wanahitaji mpaka sasa.
Kwa mahitaji mengi tu, kwa sababu tunaona hawa sasa hivi wachezaji wanahitaji nauli zao, wanahitaji maji kwa ajili ya mazoezi, wanahitaji uniform, wanahitaji vile vile vifaa vyao vya mazoezi. Kilichokuwepo ni kwamba ni msaada tu waweze kusaidiwa hawa, na kikweli tuna mali nzuri, yani tuna kitu kizuri ambacho kitaweza kutusaidia, kitaweza kutupa mwanga sisi Zanzibar kwa baadaye, ikiwa tutaweza kuwatumia vizuri hawa wachezaji ambao walokuwepo.
Neno lako la mwisho kwa wanajamii, wadau wa michezo, serikali na shirikisho kwa ujumla.
Kwanza wadau, hasa wadau mpira ni wenyewe hasa ni wadau mpira ni wenyewe wadau, kwa maana ya wadau ndio ambao wanapenda ule mpira. So wanapoona hii hali ni kwamba moja kwa moja wasaidia hata kwa fikra si lazima kwamba uje tu utoe hela yako kama huna, hapana. Ni kwamba hata zile fikra zako ukaja ukatuambia kwamba fanyeni kitu fulani ambacho kitakusaidieni kwa baadaye. Kwa hiyo tunawaita waje waiangalie, hii ni timu yetu, ni timu ya vijana wetu hawa ambao vijana wazuri sana. Imani yangu kubwa kwamba kuja kwao, kuja kuwaona, kuja kuwapa fikra, imani yangu kwamba wataweza kufanya vizuri huko baadaye. Unajua wachezaji hawa wanataka vitu vidogo vidogo tu, wanataka kwamba wale wapewe moyo, kwa sababu hapa wanatakiwa wapate basic ambayo ilikuwa nzuri. Kwa hiyo hata yale maneno mazuri ukaja ukazungumza nao, ukawapa nasaha nzuri, kwa hiyo inakuwa kwetu sisi ni kitu kizuri sana. So takriban naweza kusema mwaka huu hawa watoto ndio wameweza kuchaguliwa kwa njia ya academy. So tunawaambia kwamba wadau, njooni muone hawa watoto wa academy ya Zanzibar kwamba vipaji vyao muangalie, na wao wako tayari kucheza, wako tayari kwa ajili ya kupambana. So tunaomba tena kwamba waje kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana.